Ninawapongeza sana ni nyote mliofanikisha historia hii kuandikwa. Ninawampongeza sana mchungaji wa jimbo, mchungaji wa usharika, wainjilisti wote, viongozi wote na washarika nyote, na hasa msharika huyu mmoja. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunaomba Mungu ambarikie na familia yake sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu wa dini mbalimbali na watu wa jamii mbalimbali walioko katika maeneo haya na wengine kutoka nje ya maeneo haya ambao waliwaunga mkono wakati wa ujenzi huu. Watu hawa ambao mnashirikiana nao ni jambo linalomfurahisha Mungu, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba kupitia waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine alioshirikiana nao walituandalia mazingira mazuri ya kuwa na mashirikiano mazuri, watu wa dini zote, kila mtu ana imani yake, lakini anaheshimu imani ya mwingine. Na katika mambo haya msingi ya maendeleo tumekuwa tukishirikiana. Tunawashukuru sana watu wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali waliotuunga mkono katika kuendeleza ujenzi katika eneo hili, ujenzi wa ofisi pamoja na jengo hili ambalo tumelizindua. Kwa hiyo tunawashukuru sana na ninawaomba tuendeleze mahusiano haya. Sisi ni washarika wa kanisa la Kilutheri, lakini tutaendelea kushirikiana na madhehebu mengine kwa upendo, kwa sababu ni ndugu zetu, na wao wakiwa na jambo wanalofanya katika maeneo yao, wakitualika tuwaunge mkono kwa walivyotuunga mkono. Kwa njia hiyo tunastawisha amani katika jamii yetu na injili yetu inakuwa na nguvu tunapohubiri injili ya amani na tukiishi kwa amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nawapongeza sana watu wa Matembe kwa ujenzi wa ofisi inayoendelea ambayo nimeicheki, nimeiangalia kila mahala. Ninawapongeza sana kwa ubunifu mkubwa na mlivyo design jengo hili. Ni kama alivyosema katibu mkuu, ni jengo la kisasa. Na kama hiyo haitoshi, mmeweka na miundombinu itakayowezesha watu wenye ulemavu kufika kwenye maeneo ya ofisi, kukutana na mchungaji bila kuhangaika. Mnaenda na wakati. Wakati tunaoishi ni wakati ambao ni wakati ambapo jamii inahamasishwa kuwa inclusive. Waingereza wanasema kuwa inclusive, kuwajali watu wote hata wenye mahitaji maalum. Hili ni jambo ambalo kwa muda mrefu tulikuwa tulizingatii, lakini ninyi mmekuwa mfano mzuri kwamba kila tukijenga, tukifanya kitu, tujue kuna wenzetu wengine ambao au ni walemavu, wenye mahitaji maalum, na wenyewe wana haki sawa sawa na sisi sote kufika mahali ambako sisi tunaweza kufika. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Moyo wangu nawapenda sana, na nitaendelea kuombea kazi ya Mungu katika usharika huu iendelee kukua, muendelee kumpenda Yesu, muendelee kumtumikia Mungu kwa moyo, ili jina la Mungu liendelee kubarikiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, leo ni siku ambayo kanisa letu la Tanzania na pengine kanisa lote la Kilutheri duniani linaadhimisha siku ya matengenezo ambayo yamekuwa yakijulikana kama Reformation. Reformation neno la Kiingereza lenye maana ya matengenezo. Na kwetu hapa Matembe tunaadhimisha sikukuu mbili kwa pamoja, yaani sikukuu ya kupata usharika mpya, lakini hiyo haituondoi vile vile kuadhimisha siku ya matengenezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Muasisi wa matengenezo ya kanisa letu aliitwa Daktari Martin Luther, na huyu ndiye sababu ya kanisa letu kuitwa kanisa la Kilutheri. Ingawa yeye hakupenda kanisa hili lake liitwe, wafuasi wake waitwe Waluteri, lakini basi walikuwa na utambulisho huo kwa sababu waliamini kila alichokiamini. Kwa hiyo tumejikuta na sisi tunaitwa Waluteri kwa sababu tuliamini au tumeamini mafundisho aliyoyaamini kutoka katika Biblia. Huyu aliongoza matengenezo haya mnamo karne ya 16, miaka zaidi ya 500 iliyopita. Hivi karibuni tumesherehekea miaka 500 ya matengenezo. Nadhani ilikuwa 2017 tulipoadhimisha matengenezo haya. Sasa ni miaka zaidi ya 500, nadhani 507 tumeadhimisha matengenezo haya. Matengenezo haya yalitokana na yeye kuhoji baadhi ya mafundisho yaliyokaza kuwa mtu anaweza kuokolewa kwa kufanya mambo fulani hivi.
Anaweza kuwa na mchango katika wokovu wake au kusamehewa dhambi. Kwa mfano, kulikuwa na fundisho lililowataka watu kulipia vyeti vya msamaha, indulgences, na mambo mengine ambayo kwa Martin Luther aliyaona kama ni kinyume na mafundisho ya neno la Mungu. Wakati ule ingewezekana mtu kununua wokovu. Kama una pesa nyingi unaweza ukanunua msamaha hata wa mwaka mzima, ukawa unatembea umesamehewa kwa sababu umelipia msamaha wa mwaka mzima. Kama una hela nyingi unaweza ukanunua msamaha wa muda mrefu, na maskini wale ambao walikuwa hawana hela ingekuwa imekula kwao. Kama wokovu ungekuwa unanunuliwa kwa hela, maskini wangefanyaje maskini? Kwa hiyo Martin Luther aliamini kwamba mafundisho haya ni kinyume na neno la Mungu, neno linalokaza kuwa wokovu wetu ni kwa neema tu, kwa njia ya imani inayojikita katika kutambua kazi ya Yesu Kristo pale msalabani iliyofunuliwa kwetu kwa njia ya neno la Mungu. Kwa ufupi, neema tu, imani tu, Kristo tu na neno tu. Walatini wanasema sola gratia, sola fide, sola Christus, sola scriptura. Yaani ni hayo ambayo nimeyasema sasa. Sio lazima wewe yajue, lakini wewe jue kwa ni neema tu. Tunaokolewa kwa njia ya neema tu, neema ya Mungu ambaye imefunuliwa kwetu kwa njia ya Yesu Kristo na kwa njia ya kuamini, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Tukuamini kupitia neno lake na tukamwamini huyu Yesu Kristo, tunapata wokovu bila kulipa chochote. Bwana asifiwe. Wokovu wetu haununuliwe kwa pesa. Wokovu wetu haufanyiwi chochote. Mungu alifanya miaka zaidi ya 2000 iliyopita, akamtuma Yesu Kristo kuja duniani, akawa kama sisi, akaishi kama sisi, baadaye akauawa, lakini kifo hakikumweza. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume Mwenyezi. Na kwa tendo hilo la kuishi, kufa na kufufuka, alikamilisha mambo yote ya wokovu wetu. Kwa kupigwa kwake msalabani sisi tulipona. Tulipona magonjwa, tulipona dhambi zetu, tulipona madhaifu ya kila kitu, tulipona na kuonewa kwa Ibilisi. Sisi tu washindi katika Yesu Kristo kwa njia ya kumtegemea. Bwana asifiwe sana. Habari za wokovu wetu zilikamilishwa na Yesu pale msalabani. Pale Kalvari yote yalikwisha, pale Kalvari yote yalikwisha. Mahali pengine nimesikia wakiimba alimaliza, alimaliza, alimaliza pale Kalvari. Nyimbo zote hizo zinataka kuonyesha kwamba habari za wokovu wetu kwa njia ya neema ya Yesu Kristo zilikamilika. Hatuhitaji kufanya chochote ili kupata wokovu. Bwana apewe sifa. Tasema mengine zaidi. Kwa hiyo mkazo wetu ndugu zangu ni kuwa tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani nayo inayotambua kuwa pale msalabani yote yalikwisha. Hati ya mashtaka Paulo anasema ilifuta, akaigongomerewa pale msalabani, akaifanya kuwa mkogo, anasema. Kwa hiyo tumelipiwa deni kwa gharama ya damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani Golgotha. Tumelipiwa deni, hati ya mashtaka imefutwa, hatuhesabiwa hatia tena tunapomwamini Yesu. Tunapompokea Yesu kwa njia ya ubatizo kama watoto tuliobatizwa leo, tunafungamanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Tunafunga agano naye, agano la milele ambalo halitafutika. Tunapotembea katika ahadi hiyo ya ubatizo, tukaamua kumkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, tukajitenga na adui shetani, tukajifungamanisha na Mungu, tukaamua kumtumikia yeye peke yake bila kumchanganya na kitu kingine, bila kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada, bila kwenda kwa mitume na manabii kufikiri wana uwezo wa kutuokoa, bila kutafuta chochote, tukasimama na Mungu ili kieleweke. Tunasema iwe mvua iwe jua, tuwe tunaumwa, tuwe tumepona, tuwe masikini, tuwe matajiri, tunasimama na Mungu peke yake kwa njia ya Yesu Kristo. Tunapokuwa na imani hiyo ya kumtegemea Mungu, tunakuwa tumemaliza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anaitaka, ya kumwamini yeye peke yake, yeye peke yake, na kuamini kwamba amemaliza mambo yote kwa ajili yetu. Hatuogopi chochote. Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwamini asipotee, bali kujue wewe Mungu Mwenyezi pamoja na Yesu Kristo Uliyemtuma. Sisi tukimjua Mungu, tukamjua Yesu Kristo aliyetumwa, basi tunapata uzima, uzima wa milele. Kwa kuamini kazi ambayo Mungu ameifanya kwa kumtuma Yesu Kristo, tunapata uzima wa milele. Kwetu sisi Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Ndio maana Paulo anasema mimi sionei haja Injili. Kila anayeamini anakubaliwa na Mungu, anahesabiwa haki, anaokolewa na Mungu. Efeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Tumepewa bure wokovu huu, si kwa sababu tumeufanyia kazi, si kwa sababu tulistahili. Ametustahilisha mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ametustahilisha sisi tusiostahili. Anasema tuliumbwa tutende matendo mema katika Kristo. Matendo mema ni zao la wokovu wetu. Haleluya. Hatujengi kanisa ili tuokolewe, lakini kwa sababu tumeokolewa tunajenga kanisa. Hatuji kanisani ili tuokolewe, hatumtolee Mungu sadaka ili tuokolewe, lakini kwa sababu tumeokolewa tunamtolea Mungu sadaka. Kwa sababu tumeokolewa tunamwimbia Mungu nyimbo za shangwe. Kwa sababu tumeokolewa tunaihubiri Injili. Kwa sababu tumeokolewa tunashuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu tumeokolewa tunamjengea Mungu sadaka yetu, tunamjengea Mungu ofisi nzuri ya kisasa. Kwa sababu tumeokolewa tunafunga ndoa. Kwa sababu tumeokolewa tunajenga nyumba ya mchungaji na Mungu wa mwinjilisti. Kwa sababu tumeokolewa tunamtumikia Mungu kama zao la wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeokolewa tusiache kumtumikia Mungu, kwa sababu ndio ushuhuda wetu. Haleluya. Kama zao la kile tunachokiamini, tunamtumikia Mungu kwa sababu tunampenda. Na mimi nafahamu, nikiona hapa watu mnavyojitoa kumtumikia Mungu, nikajua kuna watu wanaguswa kufanya mambo makubwa. Ninajua kilichotangulia ni kwamba wamemwamini Mungu, wanampenda Yesu hawa watu. Na mimi natamani Wakristo nyote tulio hapa tumpende Yesu sana kuliko chochote, na tusikubali chochote kutuondoa katika upendo wake. Tumpende mchana, tumpende usiku, tumpende tukiwa tumelala, tumpende tukiwa tumeamka, kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye uzima wetu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiyo sababu ya sisi kuitwa Wakristo. Bwana asifiwe. Mimi nampigia Yesu debe leo ili tumpende, tumwamini, tumtegemee. Yeye ndiye uzima wetu, yeye ndiye sadaka yetu, amejitoa kwa ajili yetu. Tukimwamini tunaokolewa, tukimuishia, tukimpenda tunakubaliwa na Mungu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hatuendi kwa Mungu pasipo njia hii. Haleluya. Wapendwa, iko neema inayotuweza kuishi maisha yanayomtukuza Mungu. Iko neema inayotutia nguvu kuendelea mbele katika imani. Iko neema inayotuwezesha kumtumikia kama vile kujenga kanisa kama hii. Nimeambiwa na tumeshajua kwamba mmoja wetu amejenga nyumba ya mchungaji. Iko neema iliyomwezesha, iko nguvu ya ndani inayotutia nguvu kufanya sio ya kawaida kwa ajili ya Mungu. Inakuwepo nguvu ya Mungu inayotusukuma kwa neema yake kumtumikia Mungu na hatuchoki. Bwana apewe sifa. Ninamwomba neema hii iendelee kutubeba, iendelee kutusaidia kumtumikia Mungu. Kwa kuwa matengenezo, ndugu zangu, ni endelevu. Matengenezo kwa lugha nyepesi ni maboresho, ni kuyafanya yaliyoharibika kuwa bora tena. Ni kweli kwamba tulifanya matengenezo, Martin Luther alifanya matengenezo wakati ule, lakini matengenezo hayakuisha wakati ule. Kila wakati tunapaswa kuendelea kutengeneza yasiyo sawa. Kwa kuwa leo tunasherehekea matengenezo tukiwa pia tunasherehekea uzinduzi wa kanisa jipya la Matembe, na muomba Mungu azidi kuwapa neema ya kuendelea mbele kumtumikia kwa nguvu, neema ya kuhudhuria ibada, neema ya kumtolea matoleo makubwa zaidi, neema ya kumpenda Mungu sana na jirani, neema ya kutunza mazingira yaliyoumbwa na Mungu, kwa sababu hatuwezi kusema tunampenda Mungu lakini hatuyatunzi mazingira yaliyoumbwa na Mungu. Ninawapongeza kwenye saa yenu, mmesema mtapanda miti, na nikiangalia nikaambiwa na kile ni kiwanja chenu, mazingira yanapendeza. Muendelee kuyapendeza mazingira yenu. Kwa kutunza mazingira ni kwamba mnajitunza, kwa kuyapenda mazingira ni kwa sababu mnajipenda pia. Sisi hatuna tofauti, hatuwezi kuishi bila mazingira. Mazingira bora ndio ustawi wetu, mazingira bora ndio afya yetu.
Sisi ni sehemu ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ni ndugu zetu. Miti, mimea na uumbaji wote ni ndugu zetu. Wote ni viumbe wa Mungu. Tutunzane, tuyatunze na yenyewe yafanye nini? Yatutunze. Kwa kufanya hivyo tunashiriki mchakato wa matengenezo ili kanisa letu na imani yetu iendelee kuwa bora zaidi. Neema ya kutengeneza mahusiano yaliyoharibika kati yako na jirani yako, kati yako na Mungu. Neema ya kufufua ndoa zilizoharibika ndiyo maombi yangu. Kama kuna ndoa inaanza kuharibika, ndoa ambayo haina amani miongoni mwenu, kwa neema iliyofunuliwa na Yesu Kristo, pokea neema ya kupona kwa ndoa yako. Afya iliyoharibika, pokea neema ya afya kuimarika. Bwana asifiwe sana. Kama kuna uchumi uliokufa, Mungu akupe neema ya uchumi uliofufuliwa. Yote yaliyokufa, Mungu akupe neema ya kuyatengeneza, ya kuyakarabati yawe sawa zaidi. Mungu atujalie neema ya kumzalia matunda yatakayokuwa ya manufaa kwa kanisa, kwa jamii na kwa taifa letu. Neema ya kukataa kuwa vyombo vya kuonea wengine. Neema ya kukataa kuwa vyombo vya ukatili katika jamii, bali tuwe vyombo vya amani na utulivu katika maisha yetu na maisha wengine. Kila mtu awe chombo cha Mungu cha kutetea wanaoonewa. Kila mtu awe chombo cha Mungu cha kuleta ustawi mahali ambako hakuna ustawi. Kila mtu awe chombo cha Mungu cha kupatanisha mahali ambako watu hawapatani. Tusiwe chombo cha kufarakanisha. Mungu anapenda watu wanaomtegemea wavikwe neema ya kuwa waunganishaji. Bwana asifiwe. Mahali ambako hakuna amani pawe na amani. Mahali ambako hakuna utulivu pawe na utulivu. Kwa pamoja tusonge mbele, tujenge kanisa letu, tumtumikie Mungu kwa furaha. Mwisho ndugu zangu, tukumbuke mtengenezaji mkuu wa kanisa na maisha yetu kwa ujumla ni Yesu. Tumkaribishe kwa imani moyoni mwetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, awe mtengenezaji mkuu wa yote yaliyoharibika katika maisha yetu na katika jamii yetu. Yeye atatuwezesha kusonga mbele katika kulistawisha kanisa letu lililozinduliwa leo na kwa utukufu wa jina lake takatifu. Maana yeye ametuambia, bila mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Bila yeye sisi hatuwezi, lakini kwa kumtegemea yeye usiku na mchana, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno la Mungu, kwa njia ya kusikiliza neno la Mungu kila wakati katika ibada, kwa njia ya kumtumikia, tunatiwa nguvu za kufanya yale ambayo hatuyawezi kwa nguvu zetu, kwa sababu tunaweza, kwa sababu yupo anayetutia nguvu. Tukumbuke tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu awabariki sana, na Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amina.